Just the result we want, but which that result have been chosen by which.
Kinachoangamiza watu katika dunia yetu ya leo,
Which make people to die in this world.
wanataka matokeo,
They want just the results.
wanashawishiwa na matokeo
They are just convinced by the results
bila kuangalia njia ipi imetumika kuzalisha hili jambo.
without looking which way you make this thing to happen.
Muujiza huu umetoka kwa njia ipi?
This miracle will come from which way?
Maana Biblia inasema
Because the Bible says
iko njia ionekanayo kuwa njema machoni pa mtu,
there is a way which seems to be good in the eyes of people.
iko njia ambayo wewe unaweza kaiona ni njema.
There is a way which you may see that is good.
Ukipita njia hiyo utafika kwa haraka,
When you pass in that way, you will reach in a hurry.
utafanikiwa kwa upesi
You will get succeeding in fast.
kuliko njia ambayo Mungu anafundisha.
And that's the way which God is teaching.
Na kwa sababu hiyo basi, watu wengi wamenaswa,
And because of that reason, many people have been caught.
wengi wamekamatwa kwa sababu walitaka urahisi.
Many of people have been caught because they want easiness.
Hebu tuangalie andiko hili.
Let us look in this scripture.
Sitaenda sana kwa sababu ya muda.
I will not go so far because of the time.
Maandiko ni mengi, muda wetu hautoshi.
The scriptures are many, and you have got few time.
Lakini kwa machache na pointi chache nitakazozungumzia,
But for the few points which I'm going to talk,
hebu tuangalie kitabu cha Mithali sura ya 14
let us look at the book of Proverbs, chapter 14,
mstari ule wa 12.
verse 12.
Biblia inasema, iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti. Sio kila njia ni ya kupita.
Not every way is to pass.
Ziko njia zingine ni nzuri kweli kweli.
There are ways seems to be good, very good.
Mtu anakushirikisha mipango ya kufanikiwa ambayo ukweli unakwenda kuwa tajiri kesho.
Someone may told you the plans to be succeed and to become rich tomorrow.
Lakini akikushirikisha njia ya kufika kwenye huo utajiri,
But when he told you the ways to reach in that, that give you plan to become a rich.
unajikuta moyo unayeyuka.
But you find your heart become cruel.
Unajiona kupita njia hiyo ni ngumu.
You see that to pass in that way is difficult.
Maana ni njia ambayo mwisho wake inakupelekea kwenye mauti.
Because at the end of that way you find death.
Ndio maana Yesu akasema,
That's why Jesus said,
itamfaidia nini mtu
what will benefit a people
kuupata ulimwengu wote wote,
to get the whole world
halafu mwishowe
up at the end,
kwa njia hiyo ya kuupata ulimwengu wote,
in getting all the world,
yaani wewe unawatawala wanadamu wote, ardhi, sayari hii ni mali yako,
you rule all people in this earth.
wote wanaoikaa ni wapangaji.
All the people are your
Kwa hiyo unatakiwa wewe sasa uwatoze kodi.
people. And you are supposed to get money from them.
Ni dunia yote wewe ni yako.
All the world.
Itakufaidia nini ikiwa njia ya kuupata huo utajiri wa dunia yote
What is the benefit you? If the way of getting that richness of all the world at the end
mwisho wake ni mauti?
is death, what will benefit you?
Itakufaidia nini? Shetani anapowafundisha watu njia za kutajirika,
When the devil teaches people about the way to get rich,
huwafumba ufahamu
it just to close their mind
kuona mwisho wa njia hiyo ya kupata utajiri wa aina hiyo.
to see the end of that way,
Mwisho wake huwa ni nini? Wanafungwa ufahamu,
to see what will happen at the end.
wasije wakashtuka wakaacha kupita njia hiyo.
So they come awake, they could not pass that way.
Laiti kama samaki
If the fish,
angelijua kwamba chakula kinachoning'inia kwenye maji pale
if the food which is inside the water there,
ndani yake kuna mauti,
inside it there is death,
asingelifuata kile chakula.
he will not go there.
Lakini yeye anapoangalia anaona ni chakula.
But when he sees, he sees that's a food.
Kwa hiyo anaondoka, anafuata njia kuelekea kwenye chakula.
So he go and pass, follow the way on that food.
Hafuati mauti.
He does not go to the death.
Anaondoka kwenye njia kuelekea Kwenye chakula,
He passed the way to get the food.
lakini kumbe aliyetumbukiza kile chakula kwenye maji,
But the one who put that food inside the water,
ndani yake ameweka mauti ya samaki,
inside it have put the death of the fish.
nayo ni ndoana.
And that is the
Kwa hiyo
so that
samaki anaenda kwa haraka na kudaka kile chakula
the fish go in a hurry and get that food and starting eating,
na kuanza kukimeza. Anajua hiki ni chakula kitasaidia kuondoa njaa yangu.
knowing the food will help me.
Lakini kwa ghafla mwisho wake anajikuta anavutwa, anavutwa, anapambana kutokwenda kule ambako anavutwa, lakini inashindikana.
Suddenly, at the end, is finding him pulling, struggling to not go where he's supposed to go, but it become difficult.
Ameshakamatwa, anavutwa tu, anatumia nguvu zake nyingi kuona kwamba asitoke kule anakokwenda.
He's already been caught. He's been pulled, using all his strength that should not go there where he's going.
Anajikuta mwisho wake ni kwenye njia ya mauti.
But is found at the end is in the way of death.
Watu wengi wamekamatwa kwa mtindo huu,
Many of people have been caught in that way,
kutamani mambo ya ulimwengu huu.
desiring the things of this world.
Kuwa tajiri, kumiliki pesa sio tatizo.
To be rich, to have money, is not a problem.
Biblia imejaa matajiri wengi
The Bible is full of rich people,
waliokuwa na utajiri wakimpenda Mungu na utajiri wao
which have got a lot of and still love God, and they are wealth, and they are safe.
wakawa salama. Tatizo ni kwamba njia.
The problem is the way.
Tatizo iko kwenye njia.
The problem is in the way.
Unapataje mafanikio hayo? Njia gani unatumia?
Which way are you using to get that prosperity?
Hiyo njia inakubalika?
That way, is it sure?
Ni njia ambayo Mungu ameikubali?
Is it the way God wants?
Ni njia ambayo Mungu amekwambia upitie?
Is the way that God told you to pass?
Ziko njia nyingi duniani.
There are many ways.
Yesu akazungumza siku moja katika kitabu cha Mathayo, hata amerudia kwenye Luka.
Jesus spoke one day in the book of Matthew, also in the book of Luke.
Akasema iko njia duniani pana,
He said, there is a way in the world, wider,
nzuri,
good.
ambayo unapita ukiwa umestarehe
When you pass, when you are very comfortable,
na hubanani banani na mtu,
you are not being squeezed by somebody.
hulazimiki kunyoosha kamstari.
You are not supposed to be in a straight line.
Wewe unatembea tu vyovyote vile, unatembea tu, yaani njia ni pana inakuruhusu.
Just you walk the way you want.
Mlevi hahitaji njia nyembamba, ataingia vichakani.
The drunk man does not a wide way to go in the bush.
Mlevi anahitaji njia pana, hata hivyo haimtoshi.
He wants the wide way.
Yesu akasema hiyo njia pana ipo,
God said that wide way is it.
unapita na kila kitu ulichobeba,
You just pass with everything you have.
wala hakuna shida, njia ya raha.
There is no problem. The way of full of enjoyment.
Lakini Biblia imejali sana mwisho wa jambo.
But the Bible consider the end of things.
Lolote unalolifanya ujiulize, mwisho wake ni mwema?
Everything you are doing, you must ask, at the end, is it good?
Mwisho wake ni unanifaa kweli?
Is it good for me?
Sasa mtu anakuambia utajiri upo, lakini kuna kutoa kafara ya mtoto wako.
Somebody say the richness is there, but you have to